Hujambo na karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa Nesto Shayo kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia bila kusahau hapa kwenye YouTube channel yetu ya Nesto Shayo. Leo kwenye documentary ya wachezaji mbalimbali tunaye Victor Osimhen, mchezaji wa timu ya taifa Nigeria na klabu ya soka ya Napoli kutoka nchini Italia. Victor Osimhen ama ukipenda unaweza kumuita Victor James Osimhen alizaliwa tarehe 29 Disemba mwaka 1998 akiwa na miaka 25 hivi sasa. Alizaliwa katika jiji la Lagos nchini Nigeria akiwa na urefu wa futi 6 na inchi 1 sawa na mita 1.85 hivi sasa, akihudumu katika nafasi ya ushambuliaji katika kikosi cha timu ya taifa ya Nigeria ama ukipenda the Super Eagles na klabu ya soka ya Napoli ya nchini Italy ama ukipenda Serie A. Osimhen alianza maisha yake ya soka katika academy ya Ultimate Strikers iliyoko Lagos nchini Nigeria. Hata hivyo, kabla ya kujiunga na akademi hiyo, maisha yake yalikuwa maisha magumu sana.
Italia.
Mwenyewe anakueleza kwamba mama yake alifariki akiwa na umri mdogo zaidi, huku baba yake baada ya mama yake kufariki miezi mitatu baadaye, baba yake naye pia alipoteza kazi, lakini kaka yake akawa anafanya biashara ya kuuza magazeti katika jiji la Lagos, huku dada yake akiuza machungwa, lakini Victor Osimhen yeye alikuwa akiuza maji katika jiji la Lagos. Victor Osimhen anakueleza baada ya familia yake kuingia katika hali hiyo ya changamoto, maisha yalikuwa magumu sana. Hata hasa pale ambapo alitamani kufikia ndoto ya maisha yake kuwa sawa na kiwango cha Didier Drogba ambaye ni kama role model wake. Anasema kwamba alikuwa anaelekea katika dampu za taka kwa ajili ya kwenda kuokota viatu vya ajili ya kusakata kandanda. Anasema unaweza kuta mguu wa kulia umevaa Nike lakini kushoto umevaa Reebok, kitu ambacho kwake kilikuwa kikimsukuma na kuhakikisha kwamba anasonga mbele ili kuhakikisha kufikia ndoto zake. Alivyokuwa katika akademi ya Ultimate Strikers, aliitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Nigeria chini ya umri wa miaka 17 ambacho kilishiriki michuano ya kombe la dunia chini ya umri wa miaka 17, ambapo kwa bahati nzuri Osimhen alitoa tuzo ya mfungaji bora wa michuano ile, huku Nigeria wakibeba kombe ile mwaka 2015. Akiwa katika michuano hiyo 2015, klabu kutoka nchini Ujerumani ukipenda iite VfL Wolfsburg walimsaini ama walimpa ule mkataba wa awali ambao baadaye alikuja kujiunga nao rasmi mwaka 2017. Januari 5, 2017 Osimhen alijiunga rasmi na miamba hii ya soka kutoka nchini Ujerumani akisaini mkataba wa miaka mitatu na Wolfsburg hadi 2020. Mchezo wa kwanza barani Ulaya alicheza dhidi ya Borussia Mönchengladbach akiingia dakika 59, ambao matokeo ya mchezo ule yalibaki kuwa 1-1. Osimhen alitajwa kwenye kikosi cha Wolfsburg kwenye michezo 12 kati ya 17 katika msimu wa mwaka 2017-2018 akicheza katika michezo mitano tu licha ya kujumuisha kwenye kikosi hicho kwa mara 12. Osimhen alifanyiwa upasuaji wa bega Mei 2 akimaliza msimu kwa kucheza michezo 12 ya Bundesliga ama ukipenda ligi kuu nchini Ujerumani. 2019, 2018 hadi 2019 Victor Osimhen alitolewa kwa mkopo kuelekea katika klabu ya Charleroi nchini Ubelgiji, lakini kabla ya hapo pia alipelekwa huko Ubelgiji kwa ajili ya majaribio, akipelekwa kwenye vilabu vya Zulte Waregem na klabu ya Club Brugge, ambapo baadaye hakuna hata mmoja aliyomsajili kutokana na Osimhen kukumbwa na malaria ambayo yaliathiri zaidi afya yake. Agasti 22, 2018 Osimhen alijiunga na Charleroi ya Ubelgiji kwa mkataba wa mkopo wa muda mrefu akienda kuchukua nafasi ya Kaveh Rezaei ambaye aliuzwa katika klabu ya Club Brugge. Mwamba akiwa katika klabu hiyo ya Charleroi alifunga magoli 8 katika michezo 16 ndani ya nusu msimu, akimaliza na magoli yake 8 nusu msimu. Aliambia BBC kwamba sasa mimi nimefurahi tena baada ya kukipiga katika klabu ya Wolfsburg na mambo ya kwenda ndivyo sivyo kutolewa kwa mkopo, Osimhen alianza kufanya vizuri. Sasa huu msimu wa mwaka 2018 2016 ndio msimu ambao Samatta alikuwa katika klabu ya KCR Genk ya kule nchini Ubelgiji, ambao kwa Samatta ulikuwa ni msimu wake wa 4 akiwa na miaka 27, huku yeye Osimhen ukiwa ni msimu wake wa kwanza ambapo Samatta Osimhen alikuwa na miaka 21. KCR Genk ilitoa ubingwa wa ligi kuu nchini Ubelgiji mwaka 2018 2019 ikicheza michezo 63, Genk ikishinda ubingwa ule kwa alama 63 huku Samatta akifunga magoli 20 katika michuano ile. Huku wakati huo Victor Osimhen na Charleroi yake ambayo ilimaliza nafasi ya 9 mwaka 2018 2019, Osimhen yeye alifunga mabao 7 kunako ligi kuu nchini Ubelgiji. Lakini pamoja na hayo, mshambuliaji mwingine kutoka Nigeria ambaye hivi sasa anakipiga katika klabu ya Nottingham Forest ya nchini Uingereza, ambaye alikuwa anakipiga katika klabu ya Mouscron Royal Excel Awoniyi, yeye alifunga pia magoli 7. Lakini katika misimamo jumla ya magoli ambayo alifungwa pale Ubelgiji mwaka 2018 hadi 2019, yeye Samatta alifunga jumla ya magoli 20 huku Osimhen akifunga jumla ya magoli 12. Osimhen alikuwa katika nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ufungaji bora huku Samatta akiwa katika nafasi ya kwanza katika msimamo wa ufungaji bora. Baada ya Osimhen kukiwasha sana katika klabu ile ya Charleroi ya kule nchini Ubelgiji, alicheza michezo 36 na kufunga magoli 20 katika michuano ile ya ligi kuu nchini Ubelgiji pamoja na michuano mingine. Osimhen alicheza jumla ya michezo 36 akifunga magoli 20 kambani. Baada ya kuonyesha kiwango chake alikokuwa akitumikia kwa mkopo, Charleroi alijaribu kumsajili kwa dau, kumsajili kabisa, lakini walishindwa kufika dau. Mwaka 2019, licha ya kuwindwa na vilabu vikubwa barani Ulaya, klabu ya soka Lille inayoshiriki ligi kuu nchini Ufaransa, mnamo Agosti 1, 2019, Osimhen alisaini mkataba wa miaka 5 kwa kuwatumikia Lille kwa kiasi cha paundi milioni 12 na nyongeza paundi milioni 3. Osimhen alikabidhiwa namba 7 huku akisema Lille ni klabu nzuri sana na ina wachezaji wenye kiwango bora sana hususan kwenye miaka ya hivi karibuni. Mwezi wa pili tu baada ya Osimhen kusajiliwa katika klabu ya soka Lille, alitoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Septemba 2019 akifunga magoli 2 na kutoa asisti 2 kwenye michezo mitano ya ligi kuu nchini Ubelgiji. Oktoba 2, 2018 alifunga goli lake la kwanza la klabu bingwa barani Ulaya akiwafunga Chelsea huku Lille ikipoteza bao 2-0. Wakati huo Mbwana Samatta yeye aliwafunga Liverpool wakati Genk ikipoteza bao 4-1 katika uwanja wa Anfield nchini Uingereza. Nigeria huyu alimaliza msimu akiwa mfungaji bora wa Lille akiwa na magoli 13 katika michezo 25 katika michezo ya ligi na magoli 18 kwenye michuano yote. Julai 31, 2020, klabu ya soka ya Napoli ya ligi kuu nchini Italia ilimtangaza kumsajili Osimhen kwa kiasi cha paundi milioni 70 na milioni 10 kama nyongeza ama ukipenda bonasi. Novemba 21, Osimhen baada ya kusajiliwa na klabu ya Napoli alipata majeraha ambao yalimweka nje kwa kipindi cha muda mrefu. Victor Osimhen alipata majeraha ya kichwa ambayo yalihusisha kuvunjika kwa baadhi ya mishipa ya fuvu la kichwa na macho kwenye mchezo wa ligi kuu nchini Italia, Napoli wakipoteza 3-2 dhidi ya Inter Milan katika uwanja wa San Siro. Baadaye akafanyiwa upasuaji ambapo pia alishindwa kushiriki michuano ya kombe la mataifa Afrika yani AFCON yaliyofanyika Cameroon. Ndio maana Osimhen mpaka sasa anavaa maski kwa ajili ya kujikinga. Hata hivyo alimaliza msimu wa kwanza akiwa amefunga magoli 14 Serie A na magoli 18 kwenye michuano yote. Osimhen ni miongoni mwa wachezaji waliokuja kuibadilisha Napoli baada ya miaka 33. Napoli ilitoa taji lake lingine la ligi kuu nchini Italia ama ukipenda Serie A. Ni katika mchezo ambao Osimhen hatausahau 4 Mei 2023 alipofunga bao la kuizawazishia Napoli dhidi ya Udinese, ambapo rasmi Napoli ilitwaa ama ilitangazwa ama ilitawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu nchini Italy baada ya miaka 33. Ikumbukwe pia Victor Osimhen ndio mchezaji kutoka Afrika ama mchezaji kutoka barani Afrika mwenye magoli mengi zaidi kunako Serie A. Tarehe 17 Februari 2023 Osimhen alifunga hat-trick yake ya kwanza katika maisha yake ya soka ambayo aliifunga kule nchini Ubelgiji, kule nchini Italy. Hivyo takwimu za Victor Osimhen akiwa Napoli mpaka sasa amecheza michezo 119 akifunga magoli 66, 67. Hivi sasa ndio mchezaji ambaye anawindwa zaidi na vilabu vikubwa barani Europa. Ni miongoni mwa wachezaji ambao historia yao ya maisha inafurahisha sana, kwa sababu kwa wale ambao wanatamani kuwa mtu fulani, basi ukisikiliza hii historia ya maisha ya Victor Osimhen basi inaweza kukutia nguvu zaidi kulingana na kile ambacho unakihitaji. Just imagine kutoka kuokota viatu mpaka kuwa mchezaji ambaye anamulikwa sasa hivi na vilabu vikubwa barani Europa, na kiasi chake kinakadiriwa kuwa paundi milioni 110. Huenda ikawa ndo mchezaji wa Kiafrika kuuzwa ghali zaidi endapo atatoka katika klabu ya Napoli kujiunga na klabu yoyote, ambapo vilabu vya PSG kutoka nchini Ufaransa, vilabu kama Chelsea kutoka Uingereza, Manchester United, Arsenal, Real Madrid, Manchester City wote wanahusika kumnunua Victor Osimhen, ambapo bado Napoli hawajaweka wazi ni kiasi gani watamuuza Victor Osimhen. Asante kwa kunifuatilia. Mimi ni Nesto Shayo, ama ukipenda unaweza kuniita Mr. Measurement. Kumbuka kusubscribe channel YouTube ya kwangu ambayo inaitwa Nesto Shayo, lakini pia kumbuka kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Twitter na Instagram pamoja na YouTube. Lakini pia usisahau kutufuatilia pale kwenye tovuti ya www.nestoshayo.co.com kwa taarifa zaidi za michezo na makujisomea pia makala mbalimbali. Mbali na kusikiliza basi utajisomea. Asante, nikutakia wasaa ulio mwema.